Tumeona mfanyabiashara Lugumi amejenga ghorofa 5 kwa ajili ya watoto ambao kila ghorofa atakaa watoto 100 100 nadhani. Nikasema kwa kweli na watu wakawa imezusha gumzo, mtu anawezaje kujenga ghorofa awape watoto yatima?
Kwanza mtu kama huyo tunahitaji kumpongeza. Na tatizo la watu ni kwamba huwa ni rahisi sana kuvunja moyo mtu anafanya jambo jema. Jambo jema, usipojua kitu chochote cha nyuma unaanzaje kupinga? Kwanza angalia jema lililofanyika. Kwa mimi nimeona kwenye mitandao na wewe ndo unaniuliza, mimi nimpongeze mfanya biashara kwa kuwaza tu kujenga. Unajua watu wanakuwa na mawazo mengi kwamba amepata wapi hizo pesa, inakuhusu nini? Kama mtu amefanya jambo jema, ajenge kituo cha watoto yatima. Kwanza tu kujenga. Mtu anayesema ukimpa hata mtoto yatima mmoja unaweza kujikuta hajawahi kutunza hata mtoto yatima mmoja. Lakini ukiona mtu ameguswa hivyo, kwanza inawezekana amepitia maisha fulani. Lakini pili, ndani yake kuna roho ya kumcha Mungu. Kwa sababu ile inaitwa huruma. Na ndio Yesu anasema akawahurumia watu. Akawahurumia watu. Na kimaandiko Biblia inasema dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima, wajane na kuangalia watu katika dhiki zao. Sasa unapoona mtu ameamua kujenga maghorofa kwa ajili ya watoto yatima, mimi kama kiongozi wa dini, hilo ni jambo la kidini na tunampongeza na Mungu aendelee kumsaidia. Na tutamwombea. Mungu amsaidie, tutamwombea. Hilo ni jambo la baraka kwa sababu watoto 100, na maana watoto 500 pale sio kitu kidogo.